Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tunashuhudia kuanguka kwa uchumi wa nchi yetu, jambo ambalo linawaumiza zaidi wananchi maskini. Pamoja na juhudi za propaganda za serikali kuonyesha kuwa hali ya uchumi ni nzuri, kinyume na hali mbaya iliyoko, tunaona ni muhimu kueleza kwa uwazi kuwa baada mwelekeo mzuri kiasi wa hali ya uchumi wa nchi yetu kwa miaka 10, hali ya uchumi wetu imeharibika katika kipindi cha miaka hii mitatu ya awamu ya 5. Tunatambua kuwa tuna wajibu kama viongozi na raia wa nchi hii wa kushirikiana na wananchi wenzetu kuitoa nchi yetu kutoka katika hali mbaya tulionayo sasa, pamoja na kujenga na kupanua zaidi demokrasia yetu ili ikidhi matakwa na matarajio ya watu wetu. Tunao wajibu wa kutoa dira kwa wananchi. Tunasema sasa basi, imetosha. Tunatangaza kuwa sasa ni wakati sahihi na muhimu wa kuongeza umoja wa kutoa dira kwa wananchi. Tunasema sasa basi, imetosha. Tunatangaza kuwa sasa ni wakati sahihi na muhimu wa kuongeza umoja, mshikamano na kujitoa kwetu katika kuiendea ajenda yetu hii ya kitaifa ya kulinda demokrasia yetu na kuupinga udikteta huu. Jambo hili ni ajenda ya Watanzania wote, ni zaidi ya maslahi ya vyama vyetu vya siasa. Jambo hili linahitaji ujasiri pamoja na kupambana na vitisho na madhara yote yatokanayo na dola. Ni jambo linahitaji msisitizo ya mshikamano wetu hata pale nguvu kubwa ya kutuvunja na kutugawa itakapotumika. Ni wakati wa kusisitiza umoja na kila kundi la kijamii. Tunawatangaza rasmi wenzetu Freeman Mbowe na Esther Matiko ambao mpaka sasa wako mahabusu kuwa ni wafungwa wa kisiasa, na tangazo husika halitafutwa mpaka pale watakapoachiliwa. Tutapambana kuhakikisha kuwa wao na wafungwa wenzao wote wa kisiasa nchi nzima wanapewa nafasi ya kupata.
Ambayo unauliza yameshazungumzwa na Mwalimu Seif, na wala mimi sina sababu ya kuweza kuyarudia kwa sababu yeye ndio msemaji wetu, amefafanua vizuri hali tulionayo na nini ambacho tunapaswa kufanya. Kiufupi ni kwamba kuna ukandamizwaji wa demokrasia, kuna mdororo wa demokrasia, haki hazizingatiwi na masuala yote haya, na ndio
Wetu wa siku mbili hapa Zanzibar ulikuwa ni mkutano wenye kuijenga Tanzania ambayo tunaamini Tanzania katika amani, na ili amani iweze kupatikana Tanzania lazima tusimamie kwenye misingi ya haki, na haki inatokana na Watanzania kuweza kujumuika, kuwa na haki ya fikra, haki ya mawazo, haki ya kufanya majukumu yao ili mradi wanazingatia sheria. Na tukumbuke kwamba uasisi wa taifa la Tanzania ni uhuru wa kutoa mawazo. Mwalimu Nyerere mwaka 1958 alivyokwenda Umoja wa Mataifa alienda kuomba uhuru, wakati walikuwa wanasema uhuru wa kauli, yani uhuru wa watu kuweza kutoa mawazo yao, fikra zao, na yote haya yanatoka ndani ya demokrasia, demokrasia ya mwanadamu kuweza kukuza utu wake, na ndio maana tumekutana hapa.